Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za saizi Mtanzania, habari za saizi mtazamaji wa Firdaus TV, habari za saizi popote pale ulipo ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Nikukaribishe katika mwendelezo wa vipindi kadha wa kadha, na leo ikiwa ni siku njema kabisa kukuletea mfululizo wa matukio ya wiki ambayo yametazamwa na Firdaus TV. Mimi ni Alhabib Mungia, Babyface, sura ya kitoto. Niko na mwenzangu ambaye tutakuwa tunajadili matukio haya, Heri Mpingashari, mtoto wa mantilie, mboga saba zote za majani. Lakini nyuma ya kamera akiwepo director Fasha Kono la Jini Subiani. Na mtazamaji, mara tu baada ya utangulizi wangu huu, tukipewa nguvu na Fatu Jasad, maji ambayo huondosha maradhi mengi kwenye mwili wa mwanadamu. Ndani ya chupa moja ya maji upo mchanganyiko wa maji aina saba ndani yake. Maji haya hupatikana Firdaus Dua peke yake, lakini sanjari na haya pia tukipewa nguvu na Kingo Property. Wao wanasemaje Kingo?
Kingo wanasema usijenge ukweni hata kama kiwanja amekuuzia baba mkwe. Kwa maana ipi? Kwa maana wao wamekuletea fursa kubwa sana ya viwanja.
Tayib.
Viwanja wanakuuzia kwa 800,000 tu.
Sawa sawa.
800,000 tu, lakini huwezi kuwapa 800,000 ya jumla. Wape taratibu taratibu, wape kidogo kidogo, kwa maana ya 2,400 tu kila siku, wawekee 2,400, wapelekee au watumie, basi ndani ya miezi 10 watakuwa wanakupa kiwanja chako, wanakukabidhi hati yako kabisa. Lakini pia kama hiyo haitoshi, kila mwezi kama una uwezo wa kuipata shilingi 71,000 pia unaweza ukawapa kila mwezi. Kama kila siku utasema kila siku hapana, basi kila mwezi pia unaweza ukawekea 71,000 ukawapatia, ndani ya miezi 10 watakupatia kiwanja chako kizuri kabisa.
Huyu ndo mwenzangu Heri Mpingashari, mtoto wa mantilie, mboga saba zote za majani, akitoa ufafanuzi wa wadhamini wenza hawa Kingo Property. Lakini kubwa la zaidi ambalo ningependa kwanza kuanza nalo, pole wa Tanzania, pole wa Tanzania wenzetu, na pole kwa wote ambao mmefikwa na msiba huu mkubwa wa kuondokewa na wenzetu 16 baada ya kuporomokewa na jengo la ghorofa tatu pale Kariakoo jijini Dar es Salaam. Kama vile ambavyo amezungumza Mheshimiwa Rais kutoa pole kwa Watanzania, Waziri Mkuu ametoa pole kwa Watanzania, na sisi pia kama wanahabari wa Firdaus TV tunalazimika kutoa pole kwa Watanzania wenzetu, familia, ndugu wa karibu, wafanyabiashara wa Kariakoo na wote ambao wameguswa na msiba huu. Hakika sisi na Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Na mtazamaji, mara tu baada ya kuanza na salamu hizi za pole kwa Watanzania wenzetu, wiki hii timu nzima ya Firdaus Dua Center wakiongozana na Firdaus TV chini ya mkurugenzi Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri, tulikuwa na hatua moja kubwa sana kutokea jijini Dar es Salaam kuelekea Korogwe katika jiji la Tanga. Na kubwa ambalo limetupeleka kule ni mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mazazi haya yakiwa yanasimamiwa na ukoo wa Mufti Sheikh Mkuu wa Tanzania Abubakar bin Zuberi bin Ali wa Mbwana. Tumefika Korogwe, lakini tulipofika Korogwe, kwanza alitupokea mwenyewe Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Abubakar bin Zuberi bin Ali, na alipotuona Firdaus TV, Firdaus Dua Center tuko pale, alifarijika mno. Kubwa zaidi, mara tu baada ya kufika kwenye mazazi yale ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usiku siku ya Ijumaa ilipigwa samai moja ya maana. Naposema samai, wengi wanajua samai ni nini. Alhabib Heri Mpingashari, mtoto mantilie, baba, ilipigwa samai Korogwe kwa Mufti. Hebu mtazamaji wa Firdaus TV, shuhudia samai hii ya kwa MNDOLWA pale Korogwe, nyumbani kwa Mufti.
Cha kufurahisha, tumeamka siku ya pili ambayo ni siku ya Jumamosi, ndio ilikuwa siku ya jambo lenyewe. Na uzuri Mufti alivyokuwa amearrange ile kitu, ilienda na kongamano. Ilianza kongamano siku ya Jumamosi, ambalo kongamano lile likiwahusisha takriban mashehe wote wa mikoa ambao walifika pale, mashehe wote wa wilaya za Tanzania ambao walifika pale, lakini pia viongozi wa kadhaa wa serikali nao walikuwepo kwenye mkusanyiko ule.
Ndio.
Na Mungu alijalia tuliweza kuwapata baadhi yao na kufanya nao interview. Huyu hapa ni shehe wa mkoa wa Pwani, Sheikh Hamis Abasi Mtupa. Lakini mbali na yeye, tumsikilize Sheikh Mtupa kile ambacho alikiongea na baadhi ya wakazi waliotoka wilaya za jirani jirani, Korogwe, Muheza kule, hawa ambao wanazungumza. Hebu tuwasikilize kwanza.
Kulidhihirisha kwa umma kwamba maulidi ya mwaka huu ya Mndolwa yanaonesha thamani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia mrithi wa Mtume ambaye ni Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, namna gani anavyokubalika na Waislamu. Mchana huu toka jana kuna halaiki hapa, na leo hata parking polisi wenyewe wanaemewa mpaka saizi parking wataziweka wapi? Kwa hivyo hii yote ni furaha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia kiongozi wetu Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania.
Kwa hapa Korogwe kwa Mufti hapa, hali umeionaje hapa Korogwe?
Hali ya Korogwe alhamdulillah rabbil alamin.
Ndio.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, tumeingia jana, tumepata mapokezi mazuri, usiku tumefanya samaa mpaka tumemaliza kwa salama na amani.
Ndio. Ndio.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu.
Kwa kweli hapa ni tofauti na maeneo mengine tunavyofanya. Hapa kweli ni kwa mkubwa wetu, na hapa kweli ni kwa kiongozi ambaye amependa kulibadilisha baraza vile lilivyo. Tunachoondoka nacho hapa ni kikubwa na ni kitabu kizima.
Kwa kweli kila kitu kiko vizuri na Mufti ana nia ya kuibadilisha Tanzania kwa upande wa Waislamu.
Mimi kitu nitakachoondoka nacho hapa ni mandhari jinsi ilivyopambika na kutokana na shehe wetu jinsi anavyojitahidi kupambana na jitihada ya kuiongoza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Nafasi ya kuuliza maswali na mashehe walikuwa wazi kuyajibu na hivi na hivi. Kwa kweli nimeambia ni kitu kizuri, kinafundisha, hata kinaweza kikawasogeza mtu kwa upande mwingine akaja akasogea na sisi.
Hiki ndicho ambacho wamekiongea. Mpinga, nadhani hapo wakati tumemwacha Sheikh Mtupa na anazungumza, kuna swali nilikuwa nimemchomekea Mufti, alitaniwa kidogo na Sheikh Jongo, imamu mkuu wa msikiti wa Manyema, akasema hayo maulidi ya kwa Mndolwa ni maulidi ya kutafuta mshindi wa tatu.
Ndio. Ndio. Ndio mwenyewe. Ndio.
Umemwona alichokijibu Sheikh Mtupa? Kile kile kwamba yani yule ni mshabiki wa
Ni kweli Shehe Jongo ni mshabiki na mhamasishaji wa mambo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini huko sisi Waislamu kwetu ndio Maka. Yaani watu tumekuja hapa manake tumekuja kama katika hija ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hatuwezi tukaifananisha na eneo lolote katika hadhara zote zilizopita Tanzania. Hapa manake tumekuja katika mama wa maulidi.
haya majambo. Kwa hiyo alikuwa analifanya hili jambo linoge zaidi.
Yule ni mshabiki mkuu wa haya mazazi haya maulidi ya Bwana Mtume ni Sheikh Jongo.
Mshabiki mkuu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na ni kweli, na naweza nikamkubalia Sheikh Mtupa, Sheikh wa mkoa wa Pwani, naweza nikamkubalia kwa sababu tukiwa tunaenda kwenye mazazi mengi sana, Sheikh Jongo akishika mic tu basi watu lazima wafurahi pale.
Mtupa.
Ni mtu mmoja anapenda utani sana, lakini utani wa kheri, sio utani wa shari. Anapenda sana kuzungumza vizuri na ni mtu mmoja ambaye anatoa darasa kubwa sana. Ukimsikiliza hutaondoka na kitu kimoja, utaondoka na vitu vingi sana, hasa kwa sisi vijana ambao tunapenda kufata wazee wetu wanayoyafanya yale ya heri kama haya kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio kitu ambacho anachokifanya yeye Sheikh Jongo. Kwa hiyo alichokisema Sheikh Mtupa ni kipo mule mule kwamba yule ni kama tuseme kwenye wenyewe wanasema ligi ile ni finali, sijui mshindi wa tatu, sijui mshindi wa pili, basi yule atakuwa yeye ndo kocha mkuu au yeye tuseme yeye ndo refa, yeye Sheikh Jongo. Ndio.
Na mtazamaji, kama hivi ambavyo tunaendelea kuchakata hapa kuyazungumza, na mara tu baada ya kumaliza interview na hawa ambao umeweza kuwaona hapo, ndipo ulipokuja ule wakati wa Zafa
Ndio.
kwa mara ya kwanza toka kuumbwa kwa nchi, kateremshwa ngamia kwa mara ya kwanza toka imeumbwa nchi ya Tanzania,
Ilivamiwa kwa we, kumbe ni kwa mara ya kwanza.
mpaka Mufti mwenyewe akasema inueni mikono mumshukuru Mungu, kama si Abubakar Zuberi kutokea kwa Mndolwa Korogwe Mngemuona ngamia. Sasa sijui alikuwa anawatania wanakijiji wenzie ambao wamemzoea, kwa sababu akiwa pale anasema mimi hapa sio mufti, mimi hapa ni mwanakijiji.
Ndio. Akiwa pale yeye sio mufti.
Akiwa yuko pale sio mufti, mimi hapa ni mwanakijiji. Yaani ilinifurahisha sana hii. Hebu tuangalie kwanza hii zafa ambayo imefanyika, zafa kubwa ya maana. Lakini pia kwenye zafa hii Mpinga alikuwepo mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Taifa Alhad Musa Salum Al-Naqshbandi.
Ndio. Ndio.
Walikuwepo masharifu kadhaa kutokea Mombasa, Kenya kule, viongozi mbalimbali kutoka baadhi ya maeneo wakija kumpa sapoti
Niliona. Ndio, ndio. Ndio, na niliona ulipata fursa ya kuzungumza na mtoto wa Sharifu wa Kenya.
kabisa kabisa. Na yule niliongea naye baada ya maulidi kuisha, tutaonyesha pia hichi kipande walau kwa uchache yeye anamfahamu vipi Sheikh Sharifu.
Niliona nafasi. Ndio. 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 Ndio.
Lakini hebu tuangalie kwanza hii zafa. Kwa hiyo hii ni zafa kama hivi ambavyo unaona zafa pale.
Ndio.
Unamwona ngamia huyo na idadi ya watu.
Ndio.
Kwanza naweza kusema Korogwe ilihemewa Mpinga.
Kwa Mndolwa ilihemewa.
Hukubahatika kwenda, lakini mimi ambaye nimekwenda kule kama host mkuu wa Firdaus TV, hali ilihemewa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Korogwe ilikuwa na joto wenyewe, wanakuambia hawaje kukutana na joto lile, lakini idadi ya watu, idadi ya gari ambazo zimefika pale.
Ndio.
Na kwa nini Mufti ameshukuru na mpaka kusema labda amewatania wanakijiji wake?
Ndio.
Kwa maelezo yake nilibahatika kuongea naye Mufti. Haya maulidi yakiwa yameasisiwa na familia yake,
Ndio. Familia huwa inafanya mara kwa mara.
familia ya mara kwa mara.
Ndio.
Haya maulidi kwa mara ya kwanza yalianza kufanyika mwaka 1938. Kwa mara ya kwanza 38.
1938.
Na ndio maana umekuta zafa inakuwa kubwa kama hivi ambavyo unaona hapa mtazamaji, na sisi tukiendelea kukujuza jinsi ambavyo haya yametokea.
Ndio, kabla ya uhuru. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kile ambacho amekizungumza Mufti, idadi ya watu hawa waliokuja kumsupport yeye, kauli yake ambayo alimjibu Sheikh Jongo kutokea Manyema, akasema mimi bahari siwezi kuchafuliwa na ndoo.
Oh. Mimi bahari siwezi kuchafuliwa na ndoo.
Siwezi kuchafuliwa na ndoo.
Neno zito sana.
Na ndio maana zafa unaiona kubwa sana hii, watu wakiwa yani wanasherehekea picha za juu hizo ambazo unaziona.
Nimeona kilichonishangaza kuona, mimi nilikuwa live natazama live.
Taibu.
Nimeona kwenye upande wa Zafa miamba yote ipo kwenye Zafa. Miamba yote nayoifahamu mimi.
Hatari ule mstari wa pale mbele.
Unaona? Ndio.
Hawa viongozi ambao unawaona kwenye mstari wa mbele hawa.
Ndio. Ndio, ndio. Nilikuwa nafuatilia live nikaona miamba yote. Miamba yote najua mimi iko pale. Nimeona Alhadi Musa Salum naye alikuwepo pale.
Naam, naam. Sheikh Mtupa kama hivi ambavyo unamuona naye hapo
Sheikh Mtupa naye alikuwepo pale. Mashehe wote wa masharifu wa Kenya, masharifu walioalikwa kutoka sehemu mbalimbali, nimeona wapo pale wakimsapoti Mufti wa Tanzania.
Masharifu kama hivi wao hapo. Sheikh wa mkoa wa Tanga pia namuona hapo, Sheikh Juma Ali Luuchu yuko hapo, na yani mashehe wengi ambao wamekuja, Sheikh wa wilaya ya Kigamboni kama hivyo ambavyo unamuona.
Ndio, ndio. Ndio.
Sheikh Walid alikuja, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam alikuja, ingawa alitoka naye kwenye jambo, alikuwa yuko Lembeni kule Moshi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo alipotoka kule usiku tukaa naye kwenye maulidi.
Kwenye maulidi, ndio.
Lakini pia Sharif Hatimi tulikuwa naye, unamuona kwenye, unamuona hapo.
Sheikh Fatmi mwamba sana, mwamba sana.
Yani na yeye yupo kwenye kulifurahia hili jambo.
Ndio, ndio.
Hakika kwa miaka hii toka kuasisiwa 1936 Mpaka hivi leo.
Ndio, ndio. Lakini pia nilibahatika kuona viongozi wa kiserikali akiwemo mbunge wa Mkuranga pia.
Acha kabisa mbunge wa Mkuranga ambaye pia ni waziri wa mifugo na uvuvi.
Ndio. Waziri, ndio. Ndio.
Cha kufurahisha sasa, Mpinga Shari, wewe ulikuwa unafuatilia live, alafu sisi tuko pale pale.
Ndio. Ndio.
Maana unafuatilia live na sisi tunaona live.
Ndio. Alikuwa pale pale anaona mengi kuliko anafuatilia live.
Mlango wa 4 Kiam.
Ndio. Aha.
Mlango wa 4 hatari.
Kiam. Mlango wa 4.
Umesomwa na mbunge wa Pangani ambaye ni waziri wa maji na umwagiliaji Jumaa Hamidu Aweso ndo kasoma mlango wa 4.
Juma.
Yaani wakati watu wanainuka mlango wa 4, Aweso ndo alikuwa anasoma mlango wa 4.
Ndio.
Mashaallah.
Oh. Hatari sana.
Nilifarijika. Kuna baadhi ya watu nikawaambia, Mheshimiwa Waziri huyo mimi ni mpwa wangu, mtoto wa dada yangu.
Ndio. Ndio.
Wengine wakakataa.
Ndio. Lakini
Kweli nikamwambia mtoto wa dada yangu
ndio. Mheshimiwa Jumaa Aweso.
Mheshimiwa Jumaa Aweso ambaye ndo alisoma mlango wa 4.
Ndio. Ndio.
Nilipata faraja ya kubwa mno. Yaani hivi ndivyo ilivyokuwa kwa tukio hili la kwa Mndolwa pale Korogwe. Lakini tukaona hapana, tusiondoke hivi hivi. Ulinikumbushia
Ndio.
mtoto wa Sharifu wakati amekaa na Sharifu Firdaus baada ya kuwa toka akiwa mdogo alikuwa anamfahamu.
Ndio, mtoto wa Sharifu. Ndio.
Nilibahatika kuongea naye kidogo kwa hakiki, unamfahamu vipi Sharif Firdaus Al-Qadri?
Ndio. Kuhakiki, kupata ushuhuda. Ndio. Ndio.
Na haya ndo aliyozungumza.
Nimekuja hapa kwenye Maulid ya Mufti kuhudhuria, nikaonana na ndugu yangu Sheikh Sharif ambaye alichukuliwa na mzee wangu kutoka mdogo, akawa mzee akimbeba, akishughulika, akimwona, alimjua ni mtu mmoja atakuwa mtu mzuri, mtu mwema.
Na mtazamaji, na haya ndo ambayo nimeweza kuyakusanya kutokea kule kwa Mndolwa Korogwe katika matukio ya wiki haya ambayo tunayazungumza mimi na mwenzangu hapa Heri Mpinga Shari. Lakini tuliporudi hapa siku ya Jumapili asubuhi tukaingia moja kwa moja kwenye dua kama ilivyo Jumapili, kuna dua kubwa Heri.
Ndio. Ndio. Jumapili tunakuwa na dua kubwa sana na ilinishangaza kwa sababu mimi nilikuwa hapa hapa, mimi nilikuwa kama mwenyeji nawapokea, lakini sasa siku hiyo mmenipokea nyie kwa sababu imenishangaza sana kuona kwamba najua nyinyi mpo Tanga na najua mnatoka usiku.
Ndio unatupokea sisi wajuzi watazamaji. Sawa sawa.
Asubuhi mimi nitaingia kazini, lakini na kwenda kuwapokea, cha kushangaza wamenipokea wao. Yani wao wamefika kabla ya mimi kufika kituoni, na ilikuwa jambo kubwa sana. Na hii yote ni kujali watu wenye uhitaji wa dua na wale ambao wagonjwa mbalimbali ambao wanafika kituoni kwa Daktari Sheikh Sharif Firdaus mara kwa mara. Na daktari huwa hawezi kusema anakwenda sehemu afu Jumapili hawezi aseme asitokee kituoni kwake. Hilo hakuna, kwa sababu anajua akitokea yeye basi mambo yanakuwa mazuri. Si kwa maana hakuna mashehe wengine hapa, hapana, wapo wasaidizi wake wengi sana, lakini yeye huwa karama zake na huwa kuna mambo yake ambayo anatoka nayo huko anataka kushare na watu mbalimbali ambao wanaomkimbilia yeye Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri. Inishangaza sana kuona saa 12 nyinyi mshafika eneo la tukio.
Taibu.
Saa 12 mlitoka saa ngapi Tanga?
Kule tumeondoka mara tu baada ya maulidi kumalizika, kwa sababu mufti alishatuambia tusiwe na wasiwasi wote, maulidi hata yakienda mpaka asubuhi, tuko nyumbani kwake, sio ofisini kwake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maana ofisini kwake BAKWATA.
Ndio.
Anasema mko nyumbani hapa, mimi ni mwanakijiji wa kwa Mndolwa, kwa hiyo hapa maulidi haya ni ya kwetu.
Ndio. Ndio.
Na ndipo majambo, mtazamaji, hebu tuangalie kidogo yaliyojiri siku ya Jumapili katika dua hii ambayo inafanyika hapa Zawiani kwa kila siku za Jumapili. Ingawa ule utaratibu wa chai dawa upo kama kawaida, haubadiliki ule.
Ndio. Upo kama kawaida. Ule haubadiliki, ule upo kama kawaida vile vile. Chai dawa hapa inapatikana bure kabisa, ulipii shilingi 10, ulipii pesa yoyote. Ukifika hapa kitu cha kwanza unachowekewa ni chai yako dawa. Unakuja na kikombe, unakuja na chupa, unawekewa chai dawa, unakaa, unatulia, unasubiri dua. Na dua pia ni bure.
Heri, kuna jambo kidogo linashangaza.
Ndio.
Pembeni watu wanasema pale chai dawa watu wanauziwa.
Ndio.
Lakini mimi kama mimi nilibahatika kufanya interview, na hata wewe kuna baadhi ya siku ulifanya interview, unapomuuliza mtu kuhusu chai dawa, kombe au maji yale ya maji ya ambayo ya nyungu, kuna pembeni watu wanasema unauziwa, lakini mtu ukimuuliza anakuambia siuziwi, ila pembeni ambaye hajafika hapa
Ndio. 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 Hajafika na hajui hapa panaendeleaje, anasema pale unanunua.
anasema pale unanunua. Hili likoje mchambuzi wangu?
Kwanza kabisa Alhabibu Mungia, cha kushangaza kuna kitu mimi kinanishangaza mno. Kinanishangaza kitu gani? Watu wanazungumza huko, wanazungumza, wanazungumza, lakini kadri wanapozungumza hapa ukija watu wanazidi kujaa.
Kama Jumapili ya juzi.
Sasa nachoshangaa, anayezungumza nani ikiwa watu wana bado kupungua, wanazidi kujaa? Yaani watu Sheikh Sharifu wanazungumziwa hasi, lakini sasa ukija hapa unakutana na chanya. Watu wanapona, watu wanatoa shuhuda kubwa, na watu wanakuja hakuna wanachonunua.
Sadaka ukatazwi kutoa.
Sawa sawa.
Unaona, na wala ulazimishwi kutoa kwamba lazima utoe, hapana. Ukitaka utatoa sadaka, usipotaka kama hauna basi hujajaliwa, ukijaliwa utatoa. Lakini Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri asilimia kubwa dua zake hauzi na asilimia kubwa vitu vyake huwa haviuzi. Kwa maana ya unaweza ukakuta hiyo chai dawa, unaweza ukakuta hizo sijui chumvi, sijui kuna vitu vingi sana, ukija hapa ndo utagundua. Lakini watu pia wanazidi kuja sasa.
Watu pia wanazidi kuja, komea hapo hapo.
Ndio.
Watu pia wanazidi kuja. Ni wakati anazungumza hapa Heri Mpingashari, na mimi kuna kitu kimenijia ghafla ambacho nacho huwa utaratibu huu unaendelea. Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, baada ya sadaka zile kwamba mwenye sadaka aleta sokwa nayo, basi huwa na kawaida mwishoni kama mtu hana nauli aje nimpe.
Ndio. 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 Hiyo kama unajua, huenda tunavyozungumza watu wengine wanajua kwamba hapana, haijawahi kutokea hivyo.
Haijawahi kutokea.
Tuwaruhusu waje siku moja hapa, afu waje bila nauli. Na nani ambaye atawapatia nauli? Sheikh Sharif Firdaus yeye mwenyewe mwisho wa jambo, mwisho wa dua atasema asiyekuwa na nauli anyanyuke haje hapa mbele nimpatie nauli arudi nyumbani kwake. Lakini pia swala hilo la sadaka, kuna kipindi huwa achukui kabisa, anasema jamani, kwa mlokuja na sadaka zenu mtaniswamehe, leo sikusanyi sadaka kabisa, naomba mrudi nazo mkafanye mambo mengine.
Sawa sawa. Rudini nazo.
Huwa hakusanyi kabisa sadaka. Unaona, mpaka wasaidizi wake wanasema leo daktari vipi tena, lakini yeye ndo ameshaamua, maana yeye ndo mkurugenzi na yeye ndo anaongoza dua hapa.
Yeye ndo ameshaamua, yeye ndo mkurugenzi na yeye ndo ambaye anaongoza dua hapa. Ndo kauli ambayo anamaliza nayo hapa ndugu yangu Heri Mpingasha. Lakini mara tu baada ya dua, wakati watu wanatoka, nilibahatika mimi kama mimi muongoza vipindi hapa Firdaus TV kufanya interview na watu wachache, wengine wakiwa wanapanda daladala zao kwenda Kisemvule, Mkuranga na maeneo tofauti tofauti, wengine wanaenda zao Vikindu, wengine wanaenda zao Kongowe, wengine wanaenda zao Tuangoma. Watu wanaenda sehemu tofauti tofauti, na haya ndiyo maneno ambayo wao wameyazungumza mara tu baada ya kukutana na kamera ya Firdaus TV.
Na namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri toka nimekuja hapa, namshukuru Allah, naendelea vizuri kiafya, mambo mengine tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Namshukuru kwa anayoyafanya na tunamuomba Mungu aweze kumweka hai na haya na dua zizidi kuendelea.
Mapokezi hapo ulipofika kwa mara ya kwanza umepokelewaje?
Nashukuru nimepokelewa vizuri tu mpaka sasa hivi.
Na leo Jumapili imeendana na chai dawa. Umebahatika kupata chai dawa?
Ndiyo, nimebahatika.
Umeuziwa?
Hapana, sikuuziwa.
Hujatoa hata chochote?
Sijatoa hata 100.
Lakini umepata na umekunywa.
Ndiyo.
Kwa hiyo nashukuru kwa Firdaus kunasaidia, ndio maana nakuja. Na kwa kila Jumapili napata nafasi ya kuja hapa.
Na unapokuja hapa siku za Jumapili kunakuwa na utaratibu wa chai dawa. Umeshakutana na utaratibu ule?
Nishakutana naye.
Umeshanunua mara ngapi chai dawa?
Chai dawa nishachukua mara nyingi.
Sio kuchukua, kununua.
Chai dawa hatujawahi kuuziwa, ila maji ndio tunanunua.
Mnapewa bure. Na mtazamaji, kipindi ni matukio ya wiki ambayo yanakusanywa kutokea hapa Firdaus TV. Kwa pamoja jopo zima la Firdaus TV tulikuwa tunahusika kuyakusanya haya.
Ndio.
Mpinga, kwa kumalizia, labda tunamalizaje?
Kwa kumalizia Alhabibi, kwanza unajua kuna kitu kimoja nimekigundua siku za Jumapili, nimegundua kuwa hata daladala zina target muda.
Tayeb.
Kwa nini nasema zina target muda? Ule muda wa kutoka mathalan saa 7 dua limeisha, 8 8 dua limeisha.
Saa 8 8 hivi
Utaona hapo nje kwetu hapo daladala zile kama stendi ya daladala.
kama stendi ya daladala.
Sasa unagundua kabisa wanakwenda, bwana dereva twende haraka, yani saa 8 itukutie kwa Sharifu, saa 8 itukutie kwa Firdaus pale. Kwa Kongowe hiyo, yani Kongowe tena kule stendi hakuna maana.
Kongowe hiyo. Kongowe kwa Firdaus.
Siku hiyo kuna maana kwa Firdaus, stendi kwenyewe kabisa hapa kwa Mkorea ndio kuna maana kabisa.
Kwa Firdaus.
Kwa siku hiyo utakuta ukitoka nje unakuta daladala zimejaa, daladala chungu nzima ziko nyingi sana zimejaa na zinachukua kweli, zinachukua raia, zinachukua abiria kutokea hapa Firdaus Dua Center. Kwa hiyo ni jambo zuri sana, jambo kubwa sana, ni fursa hata kwa wafanyabiashara hao, kwa wachuuzi hao wa magari, wa daladala kwa ajili ya kuchukua abiria maeneo haya.
Ni kushukuru mtazamaji ambaye umeweza kutufuatilia toka mwanzo mpaka hapa. Niseme tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Mwenzangu hapa ni Heri Mpingashari, mtoto wa mantilie mboga saba zote za majani. Nyuma ya kamera yuko director Vasha, kono la jini Subiani. Kutokea hapa studio hizi za Firdaus TV, mimi ni Alhabib Mungia, nikutakie tu uangalizi ulio mwema. Nikwambie tu wabillahi taufiki.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, Ndio wakati sahihi. Ndio wakati.